Kuna mzigo niliacha nimelipwa jana na customer fulani wa Kisii. Alikuwa hapa actually, alikuwa kwa previous video yangu. Akalipa profile, aluminium profiles. Okay? Saa hii ndo tumemanage, ndo zimefika hapa. Alilipa akaenda, hazikumanage kutoka jana. Saa hii anapiga piga kelele lakini zishafika. Wacha nimjibu na picha na dispatch. Saa hii wacha nimjibu na picha na dispatch. Nataka kuziweka hapo hivyo ndo nizipige picha. Bas. Poa sana. Unaona ni 20 feet. Ni 60 pieces eh. Aluminium profiles na vifuniko zake. Sasa hapa ni juu ya photo. Sasa tuanishe ndo tuone ndani. Unajua nilimaliza tape. Acha nikuje ninunue tapes kwanza ya kufunga mzigo. Oh, nimekumbuka kuna yenye nimepewa hapa na Velomax. In short, acha niwaonyeshe. Zinakaa namna hii. Ni zile za maua. Zinakaa namna hii. Sasa hizi ni katoni moja inabebaga 40 pieces plus nusu carton 20 pieces. Okay? Mambo iko namna hiyo. Hii ni nusu katoni. So zote ni 60 pieces. Let's see, this is 40 pieces. Okay, hii carton imejaa na nusu. Good. Mambo iko namna hii namna hii. Okay. Mambo iko namna hii namna hii. Nataka kuchukua thumbnail na hii kitu. Nonsense.
Nice. Naitwa thumbnail. Nawaambiaga mkideal na mimi ni patience. Patience is all I ask. Nilikuwa nishampea customer, anaenda kuteta tu hivi, mzigo inafika. Patience, wadau. Hii kazi haitakagi haraka. Hii kazi haitakagi hiyo mbio mko nayo. Alafu hii kazi sometimes inakuwa na delays zenye huwezi avoid juu inahusisha watu wengi. Na kama sasa ukinilipa mzigo, pia mimi nilipe mchina, watu wa store. Wewe unajua vile wa store, watu wa store dunia mzima wanakuanga wewe. Hakuna watu bure kama watu wa store. Nani mwingine akuwa na issue wa suppliers na watu wa store? Whether ni watu wa store yako ya kwenye unanunua ya we, watu wa store wanajiona Rambo. Watakuzungusha. Alafu tena ukishamalizana na watu wa store na uongo yao, upatane sasa na mtu wa delivery. Eh? Watu wa store before wa process mzigo yako, utakuwa mmesumbuana karibu mpigane. Alafu sasa mkishamalizana, watu wa delivery nao sasa, niko hapa, nipe 20 minutes, 2 hours later. Saa hiyo imagine customer amekukalia, yeye anataka, customer anakuulizaga nikupe dakika ngapi? Sasa mimi sidanganyagi, nakwambiaga we be patient. Juu sasa the moment mtu wa store ameniambia 5 minutes, nikwambie 5 minutes, 1 hour later haijatolewa, ni mimi utaona muongo, na mimi nakwambia vile naambiwa. Watu wa store, hey, alafu mtu wa delivery anakwambia niko hapa, niko hapa, niko hapa, nipe dakika 10. 30 minutes later na wewe ushaambia customer, wewe ni tricky situation. Kazi yoyote yenye hujifanyii kila kitu mwenyewe unahitaji ya watu wengine, ni ngumu sana kupea mtu timeline. Na sasa itabidi mimi niende nigombanishe watu wengine na sitaki kufanya kazi hivyo. So inatakaga patience. Kitu yenye naweza sema customer, plan ahead for your orders, okay? Kitu yenye unahitaji next week, kitu yenye unahitaji tuseme kutumia in 2 days, order leo, lipa. Ndo hata kama kutakuwa na delay ikuaffect, lakini ile agency hata inahitajika nao nao nao, woi, tutakosana bure. Juu na mimi utakuja kunisomea tukosane vibaya sana. Sipendi kuongeleshwa vibaya. Eh? As in, nasema in terms of ati ile ati uko na pressure zako za takataka, unataka sasa kuja kutoa stress na mimi. Tutapelekana. Tutapelekana by the time tunauzania tushakosana. Anyway, what I'm saying ni mzigo imefika sasa. Jana alafu kukanyesha jioni. So watu wenye walifaa kuleta, Mchina akafunga na watu washaenda wa store juu ya mvua. Sasa ilikuwa jioni jioni hivi. Lakini hii nayo haijakaza. Hizi nikizifunga pamoja hapana. Nikizifunga pamoja? Eh, hapana. Acha niweke ikue tu mbili. Ama ningezishikanisha wadau. Tujaribu kuzishikanisha. Tujaribu kushikanisha. Unaona mkundu yangu nyinyi? Unaona mkundu ya mai? Mkundu ya mi.
+254 722 4424.
Nimeamua kuzishikanisha pamoja. At least mtu mwenye ananibebea troli amekula, si kama hao watu wa boda kwa hawana nguvu. Hii hawawezi beba. Sadwa.
Watu wa boda wanakuwaga wana nguvu wa Nairobi. Kazi ni kucomplain, ukikumbeka mzigo kazito kidogo ana complain, analia. Hawanaga nguvu. Ah, hii hawawezi beba. Watu wa boda, hii hawawezi beba. In terms of kujiwekelea ati afikishe kwa ata complain atateta. Nimeamua kuzijoin zote pamoja. Ndio ikue mzigo moja. Juu ukiweka zikiwa kando atalipishwa twice. Kama tuseme kama hii alifaa alipishwe mia, tuseme hii yote tu assume atalipishwa 600 tu assume. Ningepeleka hizi mbili angelipishwa mia tano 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 ama nne nne, juu anaona 2 cartons. Pia nne nne 800. Lakini ukiwapelekea ikiwa hivi utapata watalipisha 500 or 600. Aha. Imagine sikuwa na tape na hao wenye wamekuja na hii ni kama walikuwa ile tape walikuwa nafunga nayo. Wamejipata nayo kwa mkono wakaniachia na sikuwa na tape at all. How is that a coincidence? Unakumbuka nikimaliza tape jana, sikuwa na tape. Mambo shwari bana. Mambo shwari. Kimebakisha ile mwisho. Kule mwisho. Sijui kama bas. Twende tufunge pale. Hello. Oya. Mko poa? Haso kama haso. Ala.
Nimekuja. I'm here. Guess what I'm doing? Kukaza msuta. Sasa iko amazing. Tuweke sticker. I thought zitakuwa mbili, nilikuwa nimeandika sticker mbili. But who is Dennis Farmer? Deno ni nani? Nitakiweka side gani sasa? Ati mumbere no nuria watene. Rugama. Niko hapa, sijaenda mahali. I'm here. I'm here yo. Hatuwezi weka na hii. Guys, hatuwezi weka na hii, itafunika. Jamani, itabidi tununue tape. Hii itafunika hii maandishi jamani. Pole kabisa. Acha niku I'm back, I'm back, I'm back. Nani alikuwa ananiulizia hapo? Who was asking for me? Na nafaa niende kinyozi sasa. Nakaa shagala bagala. Mumbere no. Jamani. Jamaneni. Iko wapi?
Very nice. Very what? Very nice. Kisii.
Nataka iende.
Gaki gaki. Pigia mwenyewe mtaongea. Si wewe ndio unajua magari za Kisii. Huyo hajasema.
Hizi ni peane Richard.
Kisii.
Richard wanaendaka Kisii.
Sijui sasa. Chukua mali yako.
Ni Richard.
Eh? Itaweza, itaenda. Simamisha, ukifika hapo unasika kama unasimamisha. Simamisha hivyo, Gikonyo. Simamisha ile side hivi. Ndivyo itatoka, si hii haitaweza, haita make. Uisimamishe hivyo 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 hivyo, ikienda juu, ikienda juu, ikienda juu. Juu ukivuruta.
Urefu ndio nilinyima.
Nataka kuniambia haiwezi kutoka hapo? Acha nikuje. Kina turamba wadau, mzigo imekataa kutoka. Hapa kitakuramba. Kitakuramba. Niwekelee kwa nini? Pita vizuri. Okay. Kwa sawa? Weka kwa mabega tukisonga. Hiyo hiyo mwisho. Sawa. Jamani. Tunatoa kama Spiderman. Tunatoa kama Spiderman na imeniangukia kwa upa ita ni haribu. Imeniangukia ikanifinya ukucha upa ita. Haijafanya damage ndani. Kia nikiumwa. Imeniangukia kucha pa. Hiyo uzito yote. Hope I will be fine. Injury in the line of duty. Mtu anipulize. Last born amegongwa. Hiyo kucha vile inakuwa chungu. See you in the last video. Mimi nimeenda. Namba ndio hiyo hapo, mkifanya order mkikosa shauri yenu.